Kutokana na upotoshaji ambao umeendelea kuwepo kuhusiana na mauaji ambayo yalitokea hivi karibuni wiki iliyopita, na kuonekana kama vile kuna kitu special, yani kama vile kuna kitu aidha kuna wahalifu wamepanga au na mambo kama hayo. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba mkoa wa Katavi uko salama, na kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, wafanye shughuli zao kama kawaida. Anayefanya biashara afanye biashara yake kama kawaida, anayekwenda shambani aende shambani kama kawaida, ambaye ni mtumishi wa umma afanye kazi zake kama kawaida, na kadhalika na kadhalika. Shughuli zote za halali wananchi waendelee kufanya kama kawaida. Mkoa uko salama, mkoa uko shwari, matukio yaliyotokea, taratibu za kisheria zinaendelea. Wako baadhi wameshakamatwa na kuna wengine wanatafutwa. Na kwa uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba imani za kishirikina ndio zinazotawala. Lakini namba mbili yake ni maugomvi ya kifamilia ambayo wanaanza kulipiziana visasi. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii yote ya mkoa wa Katavi, tuachane na hayo mambo kwa sababu hayana tija kwa jamii. Tujikite katika kufanya kazi, tujikite katika kumwamini Mwenyezi Mungu, na tujikite katika kudumisha amani, upendo, utulivu na usalama.
Na kama ulivyosema ndivyo tulivyoambia kwamba watuhumiwa wengi tumeshawakamata, wako wachache ambao tunaendelea kuwafuatilia. Mafaili baadhi yako vizuri na siku chache zijazo yatafikishwa katika mkono wa pili wa sheria, kwa maana ya ofisi ya mwendesha mashtaka, kwa ajili ya kuandaliwa chaji na kupelekwa mahakamani. Kwa hivyo tuwape matumaini wananchi, na tunawasisitiza kwamba sisi peke yetu jeshi la polisi hatuwezi kukabili uhalifu, lakini tukishirikiana vizuri, basi mkoa wetu, wilaya zetu na kata zetu zitaendelea kuwa shwari na salama. Afande Inspector General wa Polisi Simon Sirro ameweka wakaguzi wanao elimu za vyuo vikuu katika kata ili kusudi waendelee kushirikiana na wananchi kuwapa elimu ya masuala ya usalama, lakini kubwa zaidi wasisite kutoa taarifa, watupe taarifa. Tumeona umuhimu wa kupata taarifa awali. Ziko ambazo tumefanyia kazi, matokeo yake imekuwa tumezuia matukio makubwa ya wahalifu wa mikoa mingine wanaopanga njama ya kuja kutudhuru, tumewakamatia huko huko kabla hawajaondoka.